Naitwa Mariam Masudi Shabani. Hapa kilichotokea ni swala la mzee kutaka kumfukuza mama kwa sababu kauza nyumba bila kumshirikisha. Na ikapelekea kesi wakapelekana mpaka mahakamani, baadaye kaonekana jaji akasema kwamba kama mnataka muachane anzeni kwanza chini. Sasa mzee akajua akapita shortcut njia anazozijua yeye, akamzunguka mama kusikiliza mamlaka ya jaji, akaenda kuuza nyumba bila mama kumshirikisha. Ushaona? Baadaye tukaja tukaitwa serikali za mtaa kwamba mama anabidi akabidhi nyumba. Mama akasemaje nakabidhi nyumba, nani kauza, nani kaniambia kama nyumba imeuzwa, akati hati ninazo mie. Ushaona? Akaambiwa kama mumeo kauza nyumba. Akaniambia mimi siwezi nikatoka, namsubiri huyo alouza nyumba aje. Na mama akasema mimi siwezi nikatoka kazi bado kesi yangu iko mahakamani, hata jichukuliaje mamlaka? Ina maana kama vile anampinga jaji. Hiyo wiki iliyopita juzi sasa mimi nilikuwa nipo kazini. Mama akanipigia simu asubuhi. Yaani tuseme Jumapili nimepata taarifa kama mzee kesho anakuja na kosi la kuja kututoa humu ndani. Jumatatu mimi nikaenda kazini. Ushaona? Mama akanipigia simu. Akaniambiaje kwamba babako huku kaja anafanya fujo. Mimi nikamwomba bosi wangu ruhusa. Nikamwambia dada, naomba niende mara moja nyumbani kuna mikanganyiko imetokea. Nikakuja nikamkuta mzee kavunja mlango, kavunja na kufuli. Wale wauni sasa wanang'ang'ania waingie ndani. Si unajua tena unakuwazoa mtaani, wanataka waingie ndani kama kuna vitu wamebeba, vingine wamevunja. Mimi nikabidi mimi na mama na mama mkubwa na dadangu tupambane tu nini tujisaidie. Wale wameshika vitu vya ncha kali na ushahidi unao. Simuonyesha mtu kwa mtu kashika nyundo, nyundo nyingine tumewapokonya. Ipo ndani. Ule mzee nilivyokuja nikakuta ugomvi kidogo umeisha. Wakaenda wakazunguka huko akarudi. Wakaliamsha tena. Mimi nikaamua nikasema sikubali. Kama liwalo na liwe. Hiki unachokifanya sio kizuri. Wewe kama mamangu mtaki, mpe talaka yake, mpe haki yake. Hivi vitu sivipatikana ndani ya ndoa. Na mpaka siku na ustafu si mamangu alikuwepo. Unasemaje alikuwa yupo siku ya ustafu? Na picha siku ya ustafu mzee mama kapiga. Atasemaje kama mama alikuwa yupo naye? Kapiga picha video anazo siku alienda jeshini na staff, mama alikuwepo, mamangu mkubwa alikuwepo. Ushaona? Oh, mimi huyu hii nyumba nimeinunua tumeachana. Nikamuuliza wewe uliachana na mamangu hizi hati za nyumba alizipataje? Wewe mtu umeachana naye utamkabidhi hati za nyumba na utamleta hapa? Eh? Nikamwambia vile alivipataje? Oh, wewe sio mtoto wangu. Nikamwambia mimi ndio najua sio mtoto wako. Alafu tukimwambia umpe mama yetu haki yake anatishia kutuua. Nikamwambia mimi niue. Sisi tukaona ile imepelekea mbele. Tukaona ilipofikia huku sio pazuri. Kuna jamaa yetu hapo sungusungu tunaishi naye vizuri, akasema hapa ilipofikia mmeshikana nyundo mtakuja kuumizana, mtakuja kuuana. Akaenda akaambia polisi wakaja. Yule mzee akaulizwa kwa nini unamfanya mkeo unampelekea wauni? Yo sijui na nini, hana cha kujibu. Akaekwa ndani. Ushaona?
Siku ngapi?
Sijajua, mimi sikufuatilia. Sikufuatilia hata alivyotoka, maana mwenyewe niko busy na mambo yangu ya kazini, sikufuatilia. Ushaona ndio hivyo. Kwa hiyo ndo mzee ni yake amzulumu mamangu nyumba na ile nyumba ya kule kakongoloa milango yote. Ni yake akimpele mama nyumba kashakongoloa kashafilisi vila kitu, milango ya chooni ilikuwa vioo. Madirisha vioo. Milango ya ndani kakongoloa yote, imebaki mageti tu ya kule nje. Tuseme ile nyumba ka gofu. Unaona ulala, si unajua tena wagogo wenzetu wanafanya biashara ikishaisha misimu ya biashara ndio makwao. Ndio hivyo wamekaa hivyo hivyo wanavumilia. Ukimwambia au si nani atakutishia kutua. Mimi nikamwambia niue, mimi siogopi. Niue. Niue, sishangai. Niue. Oh, upo upande wa mamako. Nikamwambia unachokifanya kuna kizuri. Mimi lazima na upande wa mamangu, unachomfanyia unamletea mamangu au unataka tena shida anaambia wanipige na nyundo. Hivi nikaambiwa wewe mzazi unajua kuzaa kweli wewe hivyo kweli kabisa unajiita unasema oh mimi baba. Hivi nikaambiwa unajua ana baba, baba majukumu, baba kichwa cha familia. Wewe kichwa chako kimejaa upuuzi, utumbo. Wewe baba gani anaongea anasema binti yake wampige tena anaambia launi wanipige. Mimi angenipiga na nyundo ya kichwa. Mimi leo hapa ningekuwepo mimi. Nilimtukana yule mzee. Kwanza kitendo kichonifanya mimi nimtukane ali maneno kuambia yule mimi aje nipige. Ushaona? Alafu asema eti mimi sio binti yangu. Nikamwambia sina haja kuona baba kama wewe. Mimi na walozika baba zao na tofauti gani? Nilimchamba. Watu walimcheka mama, watu walimzomea akakimbia. Nikamwambia mimi na walozika baba zao na tofauti gani? Mimi najihesabia baba yangu kafa. Baba anajieleza akaongea maneno kama hayo, alafu isitoshe wewe ili swala hujaanza leo la jana. Ukigombana na mama lazima uniingize mimi. Yaani nataka vile vitu vyake anavyovifanya vya kijinga, anavyomfanyia mama mimi nishirikiane naye. Sasa mimi kile kitu sikiwezi. Sijui umenielewa? Nikamwambia mimi iko kitu sikiwezi. Kama umezoea mambo ya kupelekeshana huko na kupelekesha wenzio huko kazini kwako, kwa mambo ya jeshi sisi hatuyaweza kupelekana pelekana, mimi sitaki. Hapa tunataka haki. Ndio hicho. Mara tutishe kutuua, mara tutie wauni, sisi hatukubali.
Na vipi hawa wauni waliokuja kwa ajili ya kuvunja na kuingia ndani kutoa vyombo, baada ya kufika walifanya nini?
Walivunja mlango hapo, kufuli ndo kama hili. Walilipasua. Wamevunja pale geti, geti lenyewe kulifunga wanafanya kazi ya kulisukumiza kabati, wamevunja machupa, wamevunja mpaka wengine wanataka kuingia ndani wabebe vitu. Ushaona? Wanang'ang'ania wale si wauni kwa watu wa mtaani tu, wale washaidiwa. Atakataa mtu ana njia yake.
Nakupa labda 200,000, 300,000, tuone ukanitolee mtu. Wala hawezi akakataa. Na sisi tukamuuliza, wewe kesi ipo mahakamani, kwa nini unakuja kumfanyia mafujo? Mimi ndo nyumba yangu. Nikamwambia wewe mzee wewe, na ile siku ulikuwa unatukana sijakurekodi, ningekurekodi. Ukaambia vizuri wakati watu wanawatukana. Sikumrekodi, nilimpuzia tu nikafanyia, nikaamua nimwachie mwenyewe, kanikuta sina muda.
Neno lako ni lipi kama mtoto wa mzee ambaye anataka mtoke mwamie nyumba nyingine na hii imeuzwa?
Mimi kwa upande wangu mimi sikubali. Mimi nataka mamangu apewe haki yake. Kama vipi ziuzwe zote wagawane. Kwa sababu vitu vimepatikana ndani ya ndoa. Hii nyumba kanunua hapo na mamangu. Anasema kamwacha mwaka gani? Hiyo talaka kampa wapi? Mbona jaji kakata ile talaka akasema hii talaka sio. Jaji mwenyewe ambaye anajua sheria, sheria kazisomea, mbona kakata? Ye nani? Mimi nikamwambia hivi, kama serikali mambo yote tufanyie serikali na sheria ziwe zipo. Kama serikali ipo, sheria ipo, hapa tutapelekana mpaka mwisho. Wewe ukitaka tusikusumbue tuue. Wewe unatutishia kutuua, tuue.
Babako anasema unamjeulia sana.
Siwezi nikamjeulia. Umenielewa babangu? Yule mzee sijui nilikuwa disiaje. Cha kwanza pale akigombana na mama jana wala jana ananitelekeza. Yaani ugombe anaweza kugombana na mama au wewe ugombane na mkeo asilo maisha kwa watoto. Kweli inahusiana na nini? Sasa mimi kama mtoto anitengenezea mazingira gani? Ananijengea nini? Mimi mamangu namshukuru Mungu kamkuta mpambanaji, kanipambania mpaka nimemaliza shule, nimesoma nimemaliza. Unafikiri mimi yule mzee nitamjengea nini? Ananijengea nini moyoni mwangu? Afu baadaye oh, una adabu sijui, nikamwambia sio na adabu, ona unaponifanyia mimi unaviona vizuri. Mimi kama mtoto lazima nijisikie vibaya, alafu isitoshe unatuletea watu wanataka kuja kutufanyia fujo. Mimi kile kitendo kiliniuma. Wewe acha tu.
Na babako huko anapokaa anaishi na nani?
Mimi sijui anaoishi nao, mimi niko huku na mama yangu.
Kwa hiyo wewe uendage kumtembelea kwenye nyumba yenu nyingine?
Mimi kule siendagi. Tangu nimezege shule niko busy huku nafanya kazi zangu mwenyewe, nipo na mama yangu tunasaidiana 1 2 3. Siendagi.
Na vipi sasa baba huwa analeta matumizi kwa maana ya kwamba kumsaidia mama ili wewe upate chakula?
Amsaidii, tunapambana sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndo tunapambana, tunahangaika mimi na dada yangu, ndo tunajua wenyewe tutakula nini.
Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.